Moja kati ya story ambayo inazidi kumake headline kinoma noma ni ile issue ambayo inazidi kutrend ikimhusisha msanii wa kizazi kipya, si mwingine mtu mzima Rajabu Abdulkahar, namzungumzia CEO wa lebo ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide. Mtu mzima Harmonize, moja kati ya kijana ambaye amezaliwa siku ya tarehe 15 ya Machi ya mwaka 1994 kule Chitoholi, mkoani Mtwara. Sasa kikubwa ambacho kinazidi kumake headline this time around ni kile ambacho kinamhusisha Harmonize kwa kwenye mahusiano ya kimapenzi na mwanadada ambaye ni mwanamitindo lakini pia ni mfanyabiashara kule Afrika ya Kusini, lakini pia ni mtu ambaye ametokea Tanzania. Ana asili ya Tanzania, anaishi Afrika Kusini, amekuwa ni mmoja kati ya madada ambao ni masocialite, lakini pia mfanyabiashara mkubwa, mmoja kati ya wadada ambao wana muonekano safi, si mwingine ni mtu mzima Sishikiki. Kwa kile ambacho kiliweza kujidhihirisha wazi siku ya birthday ya mtu mzima Harmonize, ilikuwa siku ya tarehe 15 ya Machi ya mwaka 2023, ndicho kitu ambacho kimeweza kuchagiza kwa namna moja ama nyingine watu kuweza kwenda mbali na kusema kwamba this time around pengine tunaweza tukasema nazi imepata mkunaji kwa maana ya Harmonize, kutokana na kilio kikubwa baada ya kuwa ameachana na mwanadada KAJALA Frida, KAJALA Masanja, mtu wa Jim Jim ameonekana akiwa anajinasbu kwamba yupo single mpaka kuweza kufika mbali na kuweza kuexpress hisia zake kupitia wimbo wake ambao unafahamika kama Single, moja kati ya wimbo ambao unafanya poa kwenye upande wa Shazam. Mpaka this time around ni nyimbo namba 13 kwa upande wa Nigeria kwa kutafutwa sana kwenye platform ya Shazam, moja kati ya platform ambayo inamilikiwa na Apple, lakini kwenye platform tofauti tofauti pia imekuwa ikifanya poa. Ni moja kati ya nyimbo ambayo tunaweza tukasema imepata mapokezi makubwa duniani na watu wengi wanazidi kuitafuta na kuweza kujua kwamba ni ya msanii gani, ni moja kati ni mtu gani ambaye ameweza kucompose ngoma hiyo. Sasa kikubwa ambacho mimi nahitaji kwamba niweze kukusanua nacho ni kile ambacho kinamhusisha Harmonize kuweza kumzawadia gari jipya aina ya Range Rover mwanadada Sishikiki, moja kati ya wanadada ambao wana muonekano safi kabisa, lakini pia kwenye upande wa business, moja kati ya wanadada ambao wamekuwa wakifanya poa, moja kati ya wanadada ambao wanajiamini kwa kile kitu ambacho wamekuwa wakikifanya. Sasa don't get it twisted, stay with me. Nataka nikusanua kila kitu ambacho kinazidi ku happen, lakini mwishoni mwa video hii naomba usisahau kuniwekea maoni yako ya comment section. Kumbuka pia kulike, share pamoja na kusubscribe. Utakuwa mwakati ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Kumbuka kama ni mgeni utaona maandishi chini ya video ni mekundu, utabonyeza, na ukishabonyeza pia utaona umebadilika rangi kutoka kuwa red mpaka yatakuwa hayana rangi, na hiyo itakumbuka kwamba utashajiunga na sisi na yale mainfotainment yote makali ambayo wewe kama una deserve kuweza kuyapata utakuwa ukiyapata kutokea Tinga namba 1 inazungumzia sisi kama Elly Media. Sasa endelea kuwa karibu na sisi, utaweza kutusanua kile chote ambacho najua una deserve kuweza kukipata kutoka kwetu, na ule wenye moto mkali sisi tutakuwa tunazidi kukusogeza nao, na kila kitu tunakuwa kinaenda like nobody's business, kinakuwa kinaenda as planned to be. Sasa kama ambavyo nimeweza kukusanua hapo awali kwamba moja kati ya issue ambayo inazidi kumake headline kinoma noma katika mitandao ya kijamii this time around, kwa upande wa mtu mzima Rajabu Abdulkahar CEO wa klabu ya KMW, ni kile kitu ambacho kinamhusisha yeye kuweza kumnunulia gari mpya mwanadada Sishikiki, na issue hii imeweza kusambaza sana katika mitandao ya Facebook pamoja na page tofauti tofauti za udaku. Ni moja kati ya kitu ambacho nimejaribu kuanza kukifuatilia kupitia katika ukurasa wa Harmonize kuona je, ni kweli Harmonize pengine na ameweza kumzawadia gari mwanadada Sishikiki, lakini kupitia katika ukurasa wa Harmonize hamna chochote ambacho ameweza kukiposti. Nikajaribu pia kupita kwenye ukurasa wa mwanadada Sishikiki, maybe ni mmoja kati ya watu ambao ameweza kushare issue hiyo au ameweza kushare feelings zake baada ya kuwa amezawadia gari hilo, kama ambavyo Harmonize amekuwa akifanya kwa wapenzi ambao alikuwa nao most especially. Tuliweza kuona hii ikijidhihirisha kwa mwanadada KAJALA Frida, KAJALA Masanja, mtu wa Jim Jim. Lakini pia nimejaribu kufuatilia nikaona hamna kitu kama hicho mpaka this time around ambacho kinamhusisha mwanadada Sishikiki kuweza kuzawadiwa gari aina ya Range Rover na mtu mzima Harmonize Monenga Jeshi Tembo, anamzungumzia CEO wa lebo ile ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide. So let us wait and see, tuone kitu gani kita happen, lakini kikubwa kama ambavyo nimekuambia, maoni yako yakisha dropishwa kwa comment section unakuwa ni mwaka tatu ambao umetisha, like nobody's business and I think you already know what it is. Unyama ni mwingi, mastofonga ni mengi, na najua unahitaji bado kuweza kuyapata mastofonga haya. Sasa usiwaze, tunaendelea kupata mastori hayo na kila kitu kitakuwa kinaenda as planned to be. Sasa pengine unaweza kukuta ni kitu ambacho kimeweza kufanyika kimya kimya kwa upande wa Harmonize kuweza kumzawadia gari mwanadada Sishikiki, lakini mpaka this time around kinachojidhihirisha wazi ni kwamba hamna post yoyote ambayo imeweza kuwekwa wazi au ambao wameweza kuishare watu ambao wanadaiwa wako kwenye mahusiano ya kimapenzi, ambayo inaashiria kwamba kuna mmoja wapo ameweza kumpa gari mwingine, yani kwa maana ya Harmonize kuweza kumzawadia gari mwanadada Sishikiki. So let us wait and see, tutaweza kuona ni kitu gani ambacho kinazidi ku happen na ku make headline kikiwahusisha wawili hawa katika mahusiano yao ya kimapenzi. Na mwishoni mwa video hii naomba usahau kuweka maoni yako kwa comment section, kulike, share pamoja na kusubscribe kwa wakati ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Kwa upande wa mtu mzima Jeshi ni mwaka tatu ambao wanazidi kufanya wonders, most especially kwenye upande wa muziki wake. Ni mwaka tatu ambao amekuwa akiutendea haki muziki wake kutokana na zile hit song ambazo amekuwa akizitengeneza now and then, lakini pia ukiachana na hit song, the way ambavyo amekuwa akifanya performances za kinyama pale ambapo anakuwa stejini, amekuwa ni mwaka tatu ambao anafanya unyama mwingi sana kwenye upande wa kuperform na kuhakikisha anazidi kuwaburudisha mashabiki zake kwa kile ambacho yeye kama yeye anastahili kuweza kuwapatia mashabiki zake, na wamekuwa wakikipokea kwa mikono miwili. Mtu mzima Rajabu Abdulkahari, CEO wa record label ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide, moja kati ya vijana ambao wamekuwa wakifanya unyama mwingi sana kwenye upande wa muziki wa Bongo Flava toka pale ambapo alijiondoa kutoka katika record label ya WCB Wasafi ambayo iko chini ya mnyama mkali Diamond Platnumz, King Jose Chibudi Chibudenga, Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, wengi akipenda kumuita Nasibu Abdul Juma Isaac, Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, wengi tunamfahamu kama Diamond. Tunakumbuka kabisa Harmonize mwaka tatu ambao alijiondoa kutoka katika record label hiyo, ilikuwa ni mwaka 2019, na akaamua kuendelea kufanya harakati zake kama yeye, kwa maana ya kuendelea kuanzisha record label yake kwa maana ya record label ya Konde Gang, moja kati ya record label ambayo imefanya kazi na wasanii kadhaa akiwemo Anjella, Ibra, lakini pia akiwa msanii kama Kill pamoja na Chidi pia, ambao tunakumbuka ni wasanii ambao walikuwa wamemeguka kutoka katika kundi la Kings Music ya mtu mzima Ali Saleh Kiba, wengi tukipenda kumuita Ali Kiba. I think you already know what it is. Naomba usahau kuniwekea maoni yako comment section tukuma wakati wote ambao umetisha kinoma noma. I'm your boy Elvis Andres Laia na sign out, boom shakalaka.